Tumerudi tena kwa mara nyingine tena, mpendwa mtazamaji, hiki ni kipindi chako pendwa kabisa cha Youth Matters. Acha nikusalimie, mambo vipi? Jumapili yako ilikuwaje? Sasa waambie wengine mambo yameiva, yaani waambie waanze kujiunga, waanze kujiconnect, wawe pamoja na sisi kwenye hichi kipindi. Kabla ya kwenda mapumziko mafupi, nataka nikwambie jambo moja tu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwenye channel yetu YouTube, andika YPG Tanzania, na kule Facebook andika YPG Tanzania, utaenda kujionea mengi zaidi. Na pia nataka nikuonyeshe kipi kinachoendelea YPG, na ndio maana kupeleka kwenye mapumziko mafupi ili upate kujionea. Baki na mimi.
Got no regrets. Broke up no play. Here we go. I came from the trench. Here we go.
Nimerudi tena mpendwa mtazamaji, mi si mgeni sana kwako, naitwa Shadraki na niko hapa kuleta hii mada ya leo ambayo hakika itaenda kubadilisha maisha yako, ambayo hakika na imani itaenda kufungua akili yako. Mada yetu ya leo ni fikiri kabla ya kutenda. We pengine unaweza ukajiuliza kwa nini nimechagua leo hii mada ndo iwe mada ya leo, kwa sababu tunaona watu wengi ambao wanatenda bila kufikiria. Labda nianze na ufafanuzi. Nini maana ya kufikiri? Kufikiri ni ule uwezo wa kutafakari, wa kufafanua jambo, kujua faida yake na hasara yake kabla ya kufanya. Lakini tunaweza tukaona vijana wengi leo, na si tu vijana, hili limekuwa ni tatizo, pengine naweza nikasema ni tatizo la jamii nzima. Wengi wao leo wanafanya maamuzi au wanatenda bila kukaa chini kutafakari, bila kukaa chini kufikiria, na matokeo ambayo yamewakuta watu wengi ambao wanaofanya hivi vitu bila wao wenyewe kutafakari, bila kukaa chini kufikiria, matokeo siku zote yanakuwa ni mabaya. Rafiki, ngoja nikwambie kitu kimoja, inabidi uelewe jinsi Mungu alivyotuumba. Mungu aliweka kichwa chetu juu ili kabla ya kufanya maamuzi yoyote, ili kabla ya kufanya tendo lolote, ili kabla ya kuchukua hatua yoyote, kwanza inabidi tufikirie, tutafakari. Nimekutana na wengi ambao wanasema kama hivi, kama ningelijua nisingefanya hivi, au kama ningetambua matokeo yangekuwa hivi, mimi nisingefanya. Kwa unaweza ukaona huyu mtu kwamba alifanya maamuzi bila kufikiria, bila kutafakari, bila kukaa chini kuwaza na kuwazua, na mwisho wa siku kinachotokea ni majuto. Na ukweli ni huu, tukumbuke ya kwamba unaweza ukajuta ndio, lakini muda hauwezi ukarudi nyuma. Kwa ushauri wangu ni huu, kabla ya kufanya chochote kijana, hebu kaa chini, tafakari, hebu jiulize, hichi kitu ambacho ninachoweza kukifanya, ninachoenda kukifanya ni sahihi? Hii shughuli au hii kazi ambayo ninayoenda kuitafuta, je, ni sahihi? Kwa sababu hata kwenye maandiko tunamuona Yuda ambapo mwisho wa siku alijutia maamuzi aliyoyafanya. Kwa nini? Kwa sababu alifanya maamuzi bila kufikiria, alitenda bila kufikiria, na mwisho wa siku alipoteza wokovu wake, alipoteza maisha yake, na akazidi tena kufanya maamuzi ambayo si sahihi, akaenda kujinyonga. Kwa rafiki, una nafasi Una nafasi ya kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi, una nafasi ya kutenda sahihi, lakini ili utende sahihi, ili uamue kwa njia sahihi, kwanza shirikisha halmashauri yako ya kichwa. Kaa chini, tafakari, kaa chini, fikiria, jua hasara na faida ya lile jambo. Baada ya hapo ndio uchukue maamuzi na ufanye. Twende break fupi, baada ya hapo nitazidi kuongea na wewe. Baki na mimi. Kwa hiyo kama ulivyokwisha kusikia, ni muhimu sana kutafakari, ni muhimu sana kufikiria, kwa sababu kama hutaenda kukaa chini kufikiria na kutafakari, utazidi kupoteza muda, utazidi kurudisha maisha yako nyuma, Na mwisho wa siku utafikia ile hali ya kukata tamaa na kujilaumu na kuzidi hata kufanya maamuzi mabaya. Kwa rafiki, Hebu kuna wakati lipatie swala lako muda, Jipe muda, kaa chini, tafakari, kaa chini, chunguza lile jambo. Na kuna wakati pia mshirikishe hata Mungu, kwa sababu unapoenda kumshirikisha Mungu, kama lile swala ambalo unakaribia kulifanya si sahihi, Mungu atakuonyesha ya kwamba ili jambo sio sahihi. Kwa narudia tena, fikiria kabla ya kufanya jambo lolote, na pia mshirikishe Mungu, kwa sababu usipoenda kufikiria utazidi kuongeza idadi ya namba za watu ambao leo wanajuta, ambao wanatumia neno kama hili, kama ningejua nisingefanya hivi. Kwa kama hautaki hichi kitu kitokee maishani mwako, ushauri ni huu: fikiria kabla ya kutenda. Na leo sina maneno mengi zaidi, lakini nachopenda kusisitiza, weka ili swala ambalo nimekuambia hapa kwenye matendo na utaenda kuona matokeo. Tuonane Jumapili kwenye sehemu mojawapo ambapo tupo kule Mtoni Mtongani, au hapa Chang'ombe VETA, au kule Ukonga Mzambarauni, au Yombo Vituka, saa 6 mchana hii Jumapili. Usikose. Karibu sana.
It's Silas, the marvelous